Naam, Februari 24 ya mwaka huu inahesabiwa mwaka mzima wa vita vya Urusi na Ukraine ambavyo vilianza kama masiara tu, zilihesabika siku, wiki, miezi na sasa tunaongelea mwaka mzima wa mapigano hayo. Mpaka sasa unapotimia mwaka, hakuna dalili zinazoonyesha kwamba mataifa haya mawili pengine yanaweza kuweka silaha chini ili kuzungumza na kupata mwafaka juu ya kile kinachoonekana kwamba ni mzozo baina yao. Wakati haya yanaendelea, mataifa ya magharibi ambayo pengine yangeweza kuonekana ni msaada wao kila siku ni kuongeza misaada ya silaha kwa Ukraine ambayo inaonekana inahitaji kukabiliana vilivyo na Urusi iliyokuwa imejipanga tangu awali katika vita hivi. Lakini mataifa magharibi yanafanya hivi kutokana na kwamba mshirika wao mara kwa mara amekuwa akiwaomba wamsaidie silaha za kivita ili amudu vita hivyo. Ni mwaka mzima wa vita tunauangalia na yale ambayo yanaendelea kujiri katika kipindi hiki cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, ninao wachambuzi wetu wawili wa siasa za kimataifa ambao mara kwa mara tumekuwa tunaungana nao hapa kuangalia mzozo huu. Tunaye Ibrahim Rahbi ambaye tunaye hapa studio. Rahbi, karibu sana.
Shukran, shukran sana.
Lakini pia tunaye Joseph Kenene ambaye anaungana nasi kwa njia ya mtandao. Joseph, bila shaka unatupata na karibu sana katika mjadala huu.
Asante sana Raymond.
Naam, asante. Nitaanza na swali moja kwenu wote wawili kwa tukio la hivi karibuni ambapo kuna ule mkutano wa siku tatu wa kimataifa wa usalama unafanyika kule nchini Ujerumani katika mji wa Munich. Na katika haya yanayofanyika kule, mada kuu ni vita hivi hivi vya Urusi na Ukraine. Nianze na Rais Zelensky ambaye katika mkutano huo amehutubia kwa njia ya video. Anasema kwamba anaomba washirika wake kumharakishia silaha walizoahidi kumpatia, kwani siku zote kuchelewa kwao kutimiza ahadi kwake imekuwa ni ushindi kwa Urusi. Rabi.
Ni kweli huu mkutano ambao unafanyika kule Munich unaokutanisha nchi nyingi, kwa mara ya kwanza Urusi hajaalikwa kwenye huu mkutano. Kwa hiyo ni swala jingine pale kuwa nani anakwenda pale. China yuko pale na ni mshirika wa upande wa pili. Sasa swala ni silaha, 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 kuongeza silaha, kuongeza silaha. Naweza nikasema kuwa nchi zote zilizo katika vita, naweza kusema kuwa hasa Urusi na Ukraine zilizo katika vita, hata zenyewe kwa sasa hazielewi nini kinakuja kutokea au wanataka nini kwa hivi sasa. Licha ya kuwa silaha zimeahidiwa, baadhi ya silaha zimeingia, baadhi ya silaha zimeanza kutumika, baadhi ya silaha hazijafika, lakini kadri ukichungulia vita inavyoendelea kule mashariki, unaona kuwa sasa hivi vita imegeuka kwenye hesabu zaidi kuliko uhalisia wa vita. Yaani ni kama naweza kusema mechi ya mpira inatumika mbinu zaidi kuliko utaalamu wa watu wenyewe. Manake kila mtu sasa anapanga mbinu zake za uhalisia wa vita ilivyo. Manake ukiangalia askari wanaotumika zaidi upande sasa hivi wa mashariki, upande wa Urusi ni Wagner, sio jeshi la Urusi, ni Wagner. Sasa jeshi la Urusi liko wapi? Manake naye ameliweka reserve pembeni. Kama vile Ukraine ameamua kupeleka mstari wa mbele kuwa askari wale wa kawaida, huku akitoa askari wengi wenye ujuzi kwenda kuchukua mafunzo kwa ajili ya maandalizi ya vita mpya hapo baadaye. Nadhani wote wamejiandaa.
Na mafunzo haya anayafanya kwa silaha anazopewa mpya sasa.
Ndio hizo silaha ambazo za magharibi ambazo zinatarajiwa kuanza kuwasili labda kuanzia mwezi wa tatu na kipindi kingine. Kwa hiyo Urusi ameweka reserve na yeye jeshi lake pembeni akiwasubiri wale na wenyewe watapoingia, huenda sasa hapa ikaja vita nyingine kabisa ya mwelekeo tofauti, ambao na mwaka mmoja uliopita tunaweza tukashuhudia vita nyingine kabisa ya mwelekeo tofauti.
Sawa sawa Rabi, nashukuru sana kwa utangulizi huu. Kenene, umemsikia Rabi. Huu unautazama umekuwa ni mwaka wa aina gani katika vita hivi vya mataifa haya mawili jirani na ndugu, Urusi na Ukraine?
Asante Raymond. Umekuwa ni mwaka mgumu sana, sio tu kwa mataifa mawili lakini kwa dunia nzima. Na nikirejea kwenye mkutano ambao unaendelea sasa hivi Ujerumani wa silaha, baada ya mwaka huu kuisha na changamoto zake zote hasa za uharibifu wa miundombinu na mauaji makubwa, kama ilivyoripotiwa na UN, takriban watu 7,200 wamekwisha kupoteza maisha. Ni zaidi ya hao, hakuna data kamili. Sasa kuelekea mwaka huu mpya ambao utaanza tarehe 24 kuanzia vita ianze, Ukraine wanapushi kupata silaha, hasa juzi wameomba hizi F-16 fighter jets. Wanahofia sana kwa sababu kuna mamlaka za ndani zimesema Urusi anapanga kuleta shambulizi kubwa ili akimark anniversary ya vita hivi. Tukumbuke mwaka jana wakati anaanza aliita special military operation, na alitazamia achukue Kiev within a week, lakini hakuweza. Kwa hiyo Ukraine wanapata wasiwasi mkubwa kwamba mwaka umekwisha, wamejitahidi kwa uwezo mkubwa kuhimili vita hivi, lakini wana wasiwasi kwamba unapoanza mwaka huu mpya wa vita, Urusi atakuja na nguvu kubwa kama alivyoanza mwaka jana, kwa sababu ameonekana kama amezidiwa, anataka kujibu kwa ishara kwamba hajazidiwa.
Mpaka sasa
Ndio maana wanataka waongezewe silaha kama walioziomba mara ya kwanza za Leopard, na sasa hivi wameomba F-16 fighter jet, lakini Marekani amesema analifanyia study ombi hilo, wakihofia kwamba akipewa silaha hizi zenye uwezo mkubwa, kwa mfano hizi fighter jet zinaweza zikasafiri kilomita 2400 kwa saa na range yake ni kama kilomita 3200. Kwa hiyo akipewa silaha hizi anaweza kupiga kutoka Kiev mpaka Moscow. Sasa wanachofia au washirika ni kumpatia uwezo huu mkubwa, anaweza akafanya madhara makubwa, kwa sababu wao lengo lao ni kumsaidia kulinda tu ile himaya yake.
Lakini kwa nini wahofie? Kwa sababu ukiangalia Ukraine tayari miundombinu yake kwa sehemu kubwa imeharibiwa. Kwa nini wao wahofie anaweza kwenda kuharibu ufanya uharibifu ambao katika nchi ya Urusi ambao naye kashafanyiwa?
Wanachofia ni ile moral authority ya kumsaidia Ukraine. Wanaungana kumsaidia kwa sababu wanaamini ameonewa, kwamba amekuja kuvamiwa kwenye himaya yake. Sasa ikitokea Ukraine naye akaanza kupiga kule Urusi, watakosa ile moral authority ya kuingia kwa sababu Putin amepiga raia wa kawaida mpaka sasa hivi na amesababisha maafa makubwa. Kwa hiyo inawafanya pekee wapate nguvu ya kuja kumsaidia Ukraine wakidai ni defensive mechanism. Sasa wakimpatia silaha hizi Ukraine kwa kuwa ameshaonewa, anaweza naye akapata akathubutu kupiga miji ya ndani ya Urusi ambayo atapiga raia ambao kwenye vita hivi hawahusiki moja kwa moja. Ni wasiwasi wao huo. Kwa hiyo wanamsaidia silaha ndogo ndogo ambazo zitamsaidia yeye kujilinda tu kwenye himaya yake, ila asiweze kuwa na masafa marefu ya kupiga kule ndani mwa Urusi.
Sawa sawa. Rahbi, umemsikia Kinene anachokizungumza na amegusia moja ya vitu ambavyo sasa hivi vinatazamwa. Lakini kabla hatujaenda kuangalia hii hofu ya kwamba pengine Mrusi kuna kitu anakipanga tarehe 24 Februari 2023, anapozungumza katika mkutano huu wa masuala ya usalama kule Ujerumani, ili kuonesha kwamba anahitaji kusaidiwa, anatumia tena ajenda nyingine akisema kwamba Ukraine haitakuwa taifa la mwisho kushambuliwa, na anataja kwenye hotuba yake akisema kwamba pengine ni taarifa ambazo anazo kwamba Urusi huenda iko mbioni pia kuivamia Moldova, kwa sababu ni kama Urusi anajiandaa katika yale mataifa yaliyokuwa katika ule muungano wa Kisoviet. Hoja yake hii itiliwe maanani ama ni hiyo pressure tu kutaka apatiwe misaada ya silaha anazozitaka?
Yote yanawezekana, lakini ni katika ile kutafuta pressure kubwa, lakini kwa sababu Moldova bado hajawa na mgogoro wa moja kwa moja na Urusi, na hilo hakulisema yeye Zelensky tu, nadhani hata waziri mkuu wa Estonia alilizungumza juzi kuwa haitoishia kwa Ukraine kwa ajili ya Urusi. Baada ya kutoka Ukraine anaweza akaenda nchi nyingine zaidi. Ni kutafuta ile kitu ambacho wanahisi kuwa wao wapo kwenye mstari wa hatari zaidi, yani kuwa wao ndio wako jirani zaidi na Urusi. Kwa hiyo wanahisi wakati mwingine kuwa kwa sababu mwelekeo wao ni wa magharibi, sio wa mashariki. Sasa tishio la kwao liko mashariki, bila kudhibitiwa huyu aliye magharibi, aliye mashariki atawasumbua. Kwa hiyo wanaona ni fursa pekee ya hivi sasa kuwa manake wao ikitokea lolote kuwa wao ndio waathirika wakubwa. Kwa hiyo wanawahi kama vile kujihami kuwa baada ya hili litatokea hili. Urusi kwa hivi sasa hawezi kuthubutu kugusa nchi nyingine kwa hali ilivyo, kwa sababu hata yeye mwelekeo wa vita ulivyo Ukraine hakutarajia kuwa hivyo na hakutaka uwe vile, na hesabu zake hazikuwa vile. Akichukulia baadhi ya vita ambazo amewahi kupigana kama yeye Mrusi, sio Msoviet, kama yeye Mrusi, kwa sababu aliwahi kuingia Chechnya mara mbili akapigana vita ndefu sana, lakini aliwahi kwenda kupigana kule Georgia, vita ya siku kama wiki moja vita yake ilichukua. Kwa hiyo kama Urusi mwenyewe nje ya vita ya Syria hajawahi kupigana vita ngumu na ndefu kama hii ambayo ina upinzani wa moja kwa moja kukabiliana nao kama hii ambayo kwa unahisi silaha zinatoka unapata hasara. Kuna kitu kimoja fikiria kuwa tangu Urusi ajitoe Kherson, ilikuwa Septemba alivyoondoka Kherson kwa baada ya mashambulizi mengi, alirudisha vikosi vyote vikaja upande wa pili wa huku Donetsk na Luhansk. Fikiria toka Septemba Urusi hakuchukua tena mji mwingine wowote mkubwa zaidi ya Soledar ambayo ndio ameisogelea Bakhmut. Sasa fikiria nguvu ambayo alikuwa nayo wakati anaanza vita. Ndani ya wiki moja ya mwanzo wa vita tayari alikuwa amechukua Kherson, alikuwa amechukua Zaporizhia, tayari alikuwa ameizunguka Kiev ndani ya siku 7 za mwanzo za vita. Manake kuwa alienda kwa nguvu kubwa sana na akawasukuma, halafu akaanza kurudishwa taratibu.
Alafu akaanza kurudishwa taratibu.
Kwa hiyo Anajua madhara ya vita na hesabu zake za vita zilivyo kwa hivi sasa, kuwa maanake sema kuwa kama atajiongeza kushambulia nchi nyingine tofauti na Ukraine ataongeza mgogoro mkubwa zaidi ambao kuwa hatohimili kuja kuubeba, kwa sababu amekuwa akiongeza askari na askari. Tutakumbuka ilikuwa ni mwezi Julai, mwezi Septemba huo pia ndio aliongeza askari 300,000 ambao walionekana kuwa waliandikishwa upya kwenye mapigano, lakini pamoja na kuongeza askari 300,000 hajaenda mbele tena kuonekana kuwa anachukua baadhi ya miji au kuendeleza ukubwa anavyochukua, licha ya kutoa askari wote ambao walikuwa wanatoka upande wa Belarus, waliotoka upande wa Crimea, waliotoka upande wote kuwapeleka mashariki, lakini bado imekuwa vigumu kuichukua Donbas tu, imekuwa ni kazi kubwa sana kwake. Kwa hiyo sio rahisi kwa Urusi kwenda kuchokoza tena nchi nyingine au kujiingiza kwenye nchi nyingine kwa hivi sasa, mpaka atapomaliza hiki anachokitafuta hapo.
Kwa hivi sasa. Kenene, ni mtazamo wa Rahbi kwamba hili swala haliwezi kuwa rahisi kihivyo kama ambavyo wengine wamekuwa wakisema, lakini pamoja na yote, baadhi ya wachambuzi wakati vita hii inaanza walikuwa hawataki kuamini hoja ambayo imekuwa inazungumzwa na baadhi ya wachambuzi wenzao kuhusiana kwamba pengine Mrusi ana ajenda kurejesha ule muungano wa Kisovieti, lakini tunaona hoja hii inajitokeza hivi sasa, pamoja na kwamba inasemwa na Zelensky katika mkutano wa Ujerumani, pengine inaweza ikawa ina mantiki yake. Unaona kwamba Mrusi anaweza akawa na dhamira hiyo?
Sidhani kama na dhamira hiyo, ila yeye alikuwa analenga sana sana Ukraine kwa sababu ya ulinzi wake. Tukumbuke kwamba Ukraine ingefanikiwa kuingia Umoja wa Ulaya na kujiunga na NATO. NATO wakiongozwa na Marekani ni wapinzani wakubwa wa Urusi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wangekuja kuleta military base pale Ukraine. Na Urusi asingetaka kuwa na mahasimu wake wakiwa na jeshi lao kubwa kwenye pua yake. Kwa hiyo sidhani kama anataka kurudisha muungano wa Kisovieti, lakini yeye alikuwa amelenga Ukraine strategically. Ndio maana akaamua afanye mapema kwa sababu angechelewa na wakafanikiwa kuingia kwenye mifumo ya ki EU na NATO, ingekuwa ni vigumu kuja kumpiga baadaye. Sasa imekwenda hivyo, aliingia na akidhania kwamba ataweza kiurahisi. Kwa hiyo ni miscalculation. Alikuwa anajua kwamba Ukraine hayupo NATO, Ukraine hayupo EU, kwa hiyo hatapata msaada. Na hata mwanzo kabisa kabla ya vita mwezi Disemba mwaka 2021 aliwahi kuonywa na mamlaka ya kiusalama Marekani, kwa sababu walifuatilia intelijensia wakajua kwamba ana mpango wa kupiga kuchukua Kiev ndani ya siku 3. Wakamuonya kwamba ukiingia tutamsupport Ukraine, lakini hakudhani itakuwa hivyo. Ndio maana alitoka ile wiki ya kwanza ya vita akaonya kwamba mtu yoyote asisubutu kuingia kwenye vita hii, la sivyo nitatumia vinu vyangu na missile zangu za nuclear. Kwa hiyo malengo yake yalikuwa ni hayo, kuichukua Ukraine, kuidhoofisha kiusalama, na akisingizia kwamba anakwenda kufanya ile wanasema kuokoa watu wa Donbas ambao asilimia kubwa ni Warusi. Alitaka idhoofishe ili isithubutu kuingia na kujiunga na NATO na Umoja wa Ulaya na baki salama, lakini sidhani kama lengo lake lilikuwa ni kurudisha Umoja wa Kisovieti, kwa sababu tayari mpaka sasa zile nchi nyingine nyingi zimeshakuwa sehemu ya EU, na itakuwa ni vigumu sana kurudisha umoja ule.
Kwa mazingira haya ambayo mnajaribu kuyaainisha, Rabi na Kenene, unafikiri pengine Urusi anatamani kumaliza hivi vita, lakini labda anajishtukia kuonekana kwamba atakuwa mnyonge kwa dunia, na kati Putin anaonekana ni mtu ambaye ni king'ang'anizi katika jambo lake?
Naam, ni kweli kwa sasa hivi imeshafikia asilimia 50 kwa 50. Tukiongea miezi 6 nyuma, wakati Ukraine wanajeshi wake wameenda kupata mafunzo na wakati hajapata silaha, Urusi alikuwa na mkono wa juu, alikuwa amemzidi Ukraine, akachukua na yale majimbo manne, lakini sasa hivi wamefikia level sawa katika uwanja wa vita. Na Zelensky anapata nguvu kubwa, na amesema lengo lake sio tu kuiondoa Urusi katika majimbo yake ya mashariki, anataka kuichukua mpaka Crimea, ambayo ilikuwa sehemu ya Urusi kuanzia mwaka 2014. Kwa hiyo ni kazi bado anayo Putin, na ana wasiwasi kama akikubali kama ulivyosema atakuwa ni loser. Katika kipindi cha marais waliopita wa Urusi wanapimwa kwa vitu mbalimbali. Katika zama za Putin, moja mafanikio yake makubwa ni kuichukua Crimea. Sasa amethubutu kwenda kuichukua Ukraine pia, lakini ikitokea akakubali kusalenda itakuwa ni failure yake ambayo itakuja kufuta reputation yake aliyojenga Urusi. Kwa hiyo kuna personal greed ndani yake pia, kwa sababu wananchi pia wa Urusi Wengi hawaungani mkono na maamuzi ya Putin kwenda kuvamia Ukraine, na hata ukitazama kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, approval rate ya Putin imepungua sana kuanzia aanze kuzidiwa kwenye vita hivi. Kwa hiyo amefikia katika ile point ya no return. Inamlazimu aendelee mbele ili kuendelea kutetea ile reputation ya Urusi na ushawishi wake. Urusi ikishindwa vita hivi, nadhani itakuwa imepoteza nafasi yake kwenye nchi zenye ushawishi mkubwa kiuchumi, kiteknolojia, kijeshi na nyanza mbalimbali. Kwa hiyo analazimika kuendelea na vita hivi hata kama anahisi analemewa.
Asante sana Joseph Kenene, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia hapa studio tunaye Ibrahim Rabi, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukiuangalia mwaka mmoja wa vita vya Urusi na Ukraine. Ikumbuke kwamba Februari 24 mwaka 2021 ndipo ambapo majeshi ya Urusi yaliingia Ukraine kwa kile ambacho Rais Putin aliita ni operation ya kijeshi katika taifa hilo, lakini sasa tunaiongelea 2023 Februari 24 nyingine. Tutarejea hivi punde. Asante na karibu tena sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche, tukiangalia gumzo la dunia kwa hivi sasa, vita vya Urusi na Ukraine ambavyo Februari 24 vinatimiza mwaka tangu vianze. Tumeangalia namna ambavyo matukio yanayojitokeza hivi sasa, na tumeanza kwa kuangalia kwa kurejea ule mkutano wa masuala ya usalama unaofanyika kule nchini Ujerumani. Rabi, katika mkutano ule, hoja nyingine ambayo imeibuka tofauti na wengine wanaojadili ni Brazil. Brazil wao kupitia kwa waziri wao wa mambo ya nje Mauro Vieira ameonyesha taswira tofauti ya Wabrazil. Wao wamekuja kivingine katika mkutano huu. Wakati ambapo washirika wanajadili kupeleka silaha zaidi kwa Ukraine kumsaidia, wao wamesema ni msimamo wao, hawatapeleka silaha, lakini ambacho wanaweza kukifanya na wako tayari kukifanya ni kusaidia kumaliza mzozo huu kwa kufanya mazungumzo ya amani.
Isingekuwa rahisi kwa Brazil ya hivi sasa ambayo kwanza Da Silva anarudi kwenye siasa wakati nchi yake ikiwa imevurugika zaidi, ikitoka kwenye mzozo mbaya wa swala la corona na mambo mengine, ikiwa imetoka kugawika baada ya uchaguzi wake na Bolsonaro, uchaguzi ambao umeonyesha mpasuko mkubwa wa Brazil, tayari wamegawika. Kwa hiyo ukimtazama rais wa sasa, anachoangalia zaidi ni nchi yake kwanza, kutafuta kuirudisha kwenye njia ambayo imekuwepo kwa miaka nyuma kabla ya kuondoka pale. Kwa hiyo wa Brazil hilo walimjibu Biden wakati alifanya ziara kule kuhusu uungaji mkono wa vita. Walisema kuwa sisi hatutopeleka silaha wala hatutofanya kingine, sisi tunatafuta njia tofauti. Lakini sio tu Brazil peke yake, kuna baadhi ya nchi nyingi ambazo zimeweka misimamo kama hiyo licha ya kuwa hazijaweka wazi moja kwa moja. Mfano nchi zilizoweka vikwazo kwa Urusi mpaka sasa zaidi ya nchi 46 duniani zikiongozwa na Marekani, Uingereza na baadhi ya nchi ambazo zina vikwazo vingi zaidi vimemwekea. Lakini pia hata nchi za Umoja wa Mataifa ambazo nchi 190 na kitu ambazo 193 nadhani, ukiangalia hata kwenye yale maazimio ambayo yamekuwa ya kuiwekea vikwazo Urusi, kuweka mashinikizo hivi, kuna baadhi ya nchi ambazo hazijapiga kabisa kura, na ni nchi kubwa, India, China, Afrika Kusini, zimeamua kukaa, hazina upande, Hazifungamani na upande wowote, zimeamua kukaa wazi tu kuwa.
Hazifungamani.
Sasa ni nchi ambazo ukizitazama ni zile zina mwelekeo fulani wa kushoto ambao kuwa haziko wazi moja kwa moja kwenye kuunga mkono, lakini zimekuwa hata zikipeleka silaha zao kwa siri, hazitoi wazi moja kwa moja. Na kuna nchi za upande wa pili ambazo zinapeleka kila kitu wazi, ziko pamoja vile vile na zenyewe zimeungana. Kwa hiyo kwenye vita hii si tu Brazil, licha ya kuwa ni taifa kubwa sana kutoka kule Amerika ambao limeonyesha msimamo wao kuwa sisi hatutopeleka chochote, lakini hata Israel, mshirika wa Marekani, pia naye alishaweka msimamo wake wazi kuwa sitopeleka silaha kwa namna yoyote, kwa sababu anajua kabisa kuwa kuna kumsaidia Ukraine kwenye vita, lakini kuna kujisaidia we mwenyewe kuwa nitapofanya hiki kitatokea nini baada ya pale, naweza nikapata wapi usaidizi. Licha ya kuwa Brazil inaweza isiathirike kwa kiwango kikubwa hata kama itatoa msaada mkubwa wa kijeshi na nini, ni tofauti na nchi zingine kama mfano Israeli, jiografia inamkamata, inamponza kwa sababu jinsi hapo alipo, ukimtazama Urusi alipo, ukitazama Syria ilipo, ukitazama Waarabu walivyomzunguka, kwa kiasi kikubwa anahitaji msaada wa Urusi kwa kiwango kikubwa. Sasa kama ataenda kinyume, anaweza akajihatarisha yeye, akahatarisha watu wake kwa kutoa tu msaada. Kwa hiyo anaona kipi bora kwangu, naamua kutulia, simsaidii huyu wala simsaidii huyu, ila naweza kusema wakati mwingine Na waita wote mkae kwenye meza tuzungumze. Kwa hiyo hilo linawezekana pia.
Inawezekana. Sawa sawa. Kenene, hii dhana ya kutafuta suluhu imezungumzwa mara kadha, ukiacha hiki ambacho Brazil amekizungumza kwenye mkutano wa usalama kule Ujerumani, lakini tunafahamu Rais Macron wa Ufaransa aliwahi kujaribu kufanya jitihada zake, Rais Erdogan wa Uturuki naye alijaribu kufanya jitihada zake, lakini mpaka tunafika hapa kwenye huu mwaka mmoja, suluhu hii ni ndoto.
Asante kwanza Raymond. Kwa mwenendo ulivyo sasa hivi na kwa nature ya resolution ambayo wanataka kuifanya, suluhu itakuwa ni ndoto ama itachukua muda mrefu. Kwa sababu gani? Unapotaka kufanya suluhu inabidi ulete pande mbili ambazo zinahasimiana. Sasa mara ya mwisho Ukraine waliweka masharti ambayo kama wangetaka kuzungumza na Urusi yangefuatwa ili waweze kushiriki. Sasa sharti moja kubwa lilikuwa ni Urusi asishiriki kwenye majadiliano hayo mpaka alipe fidia ya war crime waliofanya kule Urusi. Na tumeona sasa hata mkutano unaoendelea Ujerumani, Urusi hajashiriki. Sasa hawezi ukatazamia kupata suluhu ya majadiliano wakati kiti kimoja cha mhusika moja kwa moja kwenye vita kikiwa kipo wazi. Kwa hiyo wabadilishe approach. Narudia tena kusema kama ni gain and lose. Ili waweze kupata suluhu ya majadiliano inabidi Urusi ashiriki moja kwa moja kwenye majadiliano haya. Na kuna mara nyingi tumekuwa tukisikia kwamba Urusi hatokei, lakini mara ya mwisho Ukraine wao waliweka masharti kwamba tukutane sisi na Umoja wa Mataifa, lakini Urusi asiwepo ili awepo paka atimize masharti. Kwa hiyo kuna viashiria kwamba Urusi yuko tayari pia kwa mazungumzo, lakini anakuwa excluded. Hiyo ndio inakuwa kikwazo kikubwa. Nadhani kwa njia hiyo naungana nayo kwamba itakuwa ni ndoto. Ili ndoto hii iweze kufikiwa, basi wakubali wote kukaa pamoja, licha ya kuwa Urusi, Ukraine kaumia vibaya, lakini akubali kukaa meza moja na Urusi wazungumze kuhusiana na ni jinsi gani wanahitimisha vita hivi na kurudisha hali ya dunia ilivyokuwa kama hapo awali.
Kenene anasema pengine inaonekana kila upande unadhamiria kwenye hii meza ya mazungumzo, lakini unaona huo mwanga Rahbi wa kwamba kuna siku hawa jamaa watakuja wakakaa,
Watakuja kukaa baada ya kuanza hii vita ya awamu ya pili, ambayo hii awamu ya pili kuna vita kubwa sana kuliko ya kwanza, kwa sababu sasa hivi kila upande umejiweka ready kwa vita ambayo inakuja kuwa ni vita kubwa sana. Ukraine bado ana masharti magumu kwenye meza ya mazungumzo, kuwa cha kwanza Urusi aondoke kabisa kwenye ardhi yangu, yani aondoe vikosi vyote, maeneo yote aliyoyateka atoke, ili niweze kukaa kwenye meza. Swala ambalo Urusi hawezi kulifanya la kuondoka pale. Sasa kwenye hii vita ambayo itakuja, Ukraine akiwa na silaha za magharibi za kutosha, Urusi atafungua ghala zake za silaha za kutosha. Hapa atakayeonekana kuyumba anaweza kukaa kwenye meza bila masharti, kwa sababu takriban miezi minne mitano Ukraine hajakubali kabisa kwanza mazungumzo ya aina yoyote. Hata usaidizi wa Zelensky kila anapokutana na washirika wake wa magharibi anachokizungumza ni tofauti. Haendi kuomba kuwa nataka nikutanishe na Urusi, tukae kwenye meza mazungumzo, licha ya kuwa Urusi alishaonyesha njia ya kukaa kwenye mazungumzo. Mara kadhaa wamekuwa kina Putin wanalalamika, kwa nini mnakutana nyinyi mnazungumza kuhusu kumpa silaha wakati hamtaki kuzungumza kuhusu kukaa kwenye meza mazungumzo.
wao wanatengwa.
Yani Urusi alishaonyesha mwelekeo wa kukaa kwenye meza ya mazungumzo kwa sababu anaamini kwa mikoa ambayo anaishikilia na ardhi ya Ukraine anayoishikilia inaweza ikawa kama dhamana yake ya masharti yake kukubaliwa kwa yale anayoyataka.
Sasa kwa muda uliosalia, hebu tuhitimishe kwa kila mmoja nitampa dakika moja moja. Nianze na Kenene. Katikati ya mazingira kama haya, wengine wanajiuliza kuna haja gani ya kuwa na Umoja wa Mataifa kama suluhu haiwezi kupatikana?
Kuna haja ya kuwa na Umoja wa Mataifa, lakini kuna haja pia kuifanyia marekebisho kwanza ya kimuundo na baadhi ya kanuni, hasa kwenye Security Council ndio ilitakiwa iongoze suluhisho la vita yote duniani. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa una faida yake kubwa, umeshiriki kutatua migogoro na maafa mbalimbali, lakini kwenye jambo hili kwa sababu kuna mhusika, niseme mtoto wa nyumbani anahusika, kumekuwa kidogo na hesitation.
Na inaonekana Umoja wa Mataifa unapoteza dira yake, lakini kuna haja ya kuwepo. Tusema inatakiwa tukuwe na mabadiliko kadha wa kadha katika voting ya Security Council, kula moja kuathiri zingine, wanaokaa mule ndani na mataifa mengine najumuisha pia yawe mengi, kwa sababu sasa hivi ulipokuwa Umoja wa Mataifa ni pro Ukraine hasa kwenye Security Council ile, isipokuwa Urusi peke yake labda na mshirika wake China ambaye amekataa yeye kuonesha waziwazi kama yuko na Urusi ama yuko na upande mwingine. Kwa hiyo katika muundo kama huo unakuwa na ugumu sana wa kupata suluhisho. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na amani katika dunia, kuna haja sasa ya kuangalia mfumo huu uliopo kwa sasa, ni jinsi gani tuna rectify vita ya Ukraine na Urusi iwe kama changamoto ya kuanzia hapa ili tunapoelekea mbele kusiwe na sintofahamu kama zilizojitokeza sasa hivi.
Asante. Asante sana. Nashukuru sana Kenene. Rabi, watu wamefikia hatua kuona kwamba Umoja wa Mataifa hauna msaada, wa nini uwepo?
Ni ile nadharia ambayo kuwa imekuwepo kuwa Umoja wa Mataifa ukiutazama unaendeshwa na baadhi ya nchi ambazo ni kubwa zenye kura zao za turufu, na mara zote zimekuwa kile zinataka zenyewe basi linakuwa, na ndio maana watu wamehisi kama Umoja wa Mataifa unashindwa kushughulikia masuala kama haya. Lakini kama alivyosema Kenene, binafsi pia naunga mkono kuwa Umoja wa Mataifa bado ni chombo muhimu sana kwa ajili ya masuala ya kiusalama duniani. Unachotakiwa ni kuacha zile double standard ambazo imekuwa ikizifanya, lakini hata Joe Biden alilizungumza ile kwenye mkutano wa UNGA wa Umoja wa Mataifa uliomalizika kuwa jinsi ya kufumua Umoja wa Mataifa na kuongeza nchi nyingi zaidi, na sisi wa Afrika tuwe tuna sauti na kura za turufu zibadilishwe aina ya kura kuwa ziwe zinapigwaje ziwe tofauti.
Na Umoja wa Afrika na wenyewe umetaka nafasi yao pia.
Kwa hiyo Wametaka nafasi yao pia na wao wawe na maamuzi, yani kwenye swala la maamuzi isiwepo huyu ni dola kubwa hii ndogo, yawe sawa sawa.
Asante sana Rabi. Nakushukuru sana Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini tumekuwa naye pia Joseph Kenene, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tukiuangalia mwaka mmoja wa vita vya Urusi na Ukraine. Nini ambacho kinaweza kikawa suluhu ya baadaye? Inaonekana kwenye masuala ya suluhu bado kuna mgogoro, lakini katikati ya hayo kuna hofu kwamba tarehe 24 Februari 2023 pengine dunia inaweza ikashuhudia jambo jipya katika vita hivi. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tuendelee kuangalia yanayojiri huko na tukutane wakati mwingine katika Chekeche.